Ya maisha. Wewe umezaliwa ngapi nyumbani kwenu?
Na
Umezaliwa ngapi nyumbani kwenu?
tuko kama nane.
Mpo nane.
Ndio.
Wewe ni wangapi?
Wa pili.
Wa pili kutoka hapo. Wa kwanza yuko wapi?
Wa kwanza yuko Zambia.
Yuko Zambia. Wa pili, wa tatu
Watatu yuko Kigoma.
yuko Kigoma.
Ndio.
Wa nne wako Kigoma wote.
Wapo wote Zambia. Ndio.
Mwelekeo unauonaje kwenye familia sasa hivi?
Tunamshukuru Mungu kwa sehemu tuliyofikia.
Ulipofikia.
Ndio.
Lakini nasikia kitu kinasema kufungua milango ya maisha. Ni kitu gani ambacho unatamani sana Mungu afungue?
Kwanza namponye babangu anasumbuliwa na sukari aliyonilea.
Nani?
Baba yangu aliyonilea anasumbuliwa na sukari pia na matatizo mengi mengine katika familia tu.
Aha. Ni kitu gani ambacho unataka Bwana afungue? Kwa sababu nasikia kitu kimoja nasema kufungua milango ya maisha. Kuna sehemu
Anyoshe mkono katika maisha yangu na familia yangu pia.
Aha. Sehemu gani sasa ndio nakuuliza?
Katika maisha yangu tu.
Ni hatua gani? Naongelea hatua.
Hatua.
Yaani hatua gani unataka Bwana afungue? Kwa sababu kuna sehemu ambayo Mungu anatakiwa afungue milango.
Afungue katika maisha yangu na familia yangu izidi kusonga mbele.
Hatua gani sasa? Hajaelewa bado. Hatua gani unataka afungue? Ni wapi unataka kufikia au wapi unapoona kuna kikwazo?
Hasa kuna kikwazo katika kumwona baba aliyonilea anaumwa pia na mama, ndo baba ndo mama, na mimi bado naendelea kwa swala la utafutaji wa maisha.
Utafutaji wa maisha.
Ndio.
Mnaendeleaje kwa ukiwa unasoma? Unasomaje?
Ninasoma vizuri na ninaendelea vizuri na natarajia uponyaji hapo mbeleni siku za.
Unasoma chuo sasa hivi?
Ndio, naendelea na field.
Unaendelea na field.
Ndio.
Umeshamaliza kusoma?
Ndio, nishamaliza.
Ndio uko kwenye field?
Ndio, lakini bado naendelea zaidi.
Naendelea zaidi.
Ndio.
Kwa nakuuliza kuna sehemu gani? Kwa sababu nasikia Mungu anasema nikuombee hatua moja tu kufungua milango ya maisha. Hatua gani ambayo unataka Mungu aifungue juu yako? Ni hatua moja tu. Naisikia hatua ya kufungua maisha. Ni wapi unapotaka Mungu afungue milango?
Yaani nachosema Mungu katika maisha yangu tu. Maisha yangu na familia yangu ndio nachokisema ambapo Mungu afungue maisha.
Haya, katika familia yenu wangapi mmesoma?
Anayenifuata kwanza amezaliwa mwaka 2000 na
Aha. Si mpo nani?
ndio, lakini bado watoto wadogo.
Wengine bado wadogo. Kaka yako yuko Zambia.
Sijui ana shughuli gani, maana alienda tu.
Anaendelea?
Sijui ana shughuli gani, naona alienda alimo.
Haujui ana shughuli gani? Alisoma.
Hapana.
Lakini yuko Zambia.
Ndio.
Mpaka leo umejua nini?
Na
Mpaka hujui mpaka leo anafanya nini huko?
sijui.
Hiyo ndio maana nakwambia kufungua milango ya maisha.
Ndio.
Ndio maana nikakuuliza mko wangapi na wewe ni wangapi? Wewe ni wa pili, si ndio?
Ndio.
Na kama ule ni wa kwanza milango, alafu vitu vimekataa. Ndio maana nikakuuliza unataka hatua gani milango ya maisha Mungu afungue? Umeshaelewa mpaka hapo?
Ndio, ndio kama hivyo nilivyokuambia Mungu afungue, aonyeshe mkono wake katika maisha yetu na familia jumla. Ndio.
Haya, hebu nyosha mkono kwa ajili yake. Kwa sababu naona tusipoomba kuna vizuizi vitakuja kuinuka. Unasikia vizuri? Ndio maana nimekuuliza ni hatua gani ambayo unataka ufungue. Unaona kama kaka yako alienda, ilikuwaje mpaka akaenda Zambia? Hujajua au kumwagana naye?
Sikuagana naye.
Ilitokea akaondoka. Alimwaga nani nyumbani kwake?
Hakuna aliyemwaga, aliondoka tu.
Aliondoka tu. Ndio maana nasikia neno kufungua milango ya maisha. Kufungua milango. Kinachohitajika sasa hivi kwenu kwenye familia ni kufungua milango ya maisha.
Ndio.
Kwa sababu milango ya maisha ninaona sasa hivi imefungwa. Matumaini yanazidi kuwa madogo siku baada ya siku. Unasikiliza vizuri?
Ndio.
Hebu nyosha mkono kwa ajili yake tuweze kuomba, kwa sababu naona milango ya maisha, milango ya maisha, milango ya maisha inahitajika kufunguliwa. Hebu nyosha, mwambie Bwana msaidie, mwambie Bwana msaidie, mwambie Bwana msaidie. Milango ya maisha, milango ya maisha, kila ilipofungwa, kila ilipofungwa, milango ya maisha ipate kuachiliwa, milango ya maisha ipate kuachiliwa. Hebu nyosha mkono, naona milango ya maisha, naona milango ya maisha inahitaji kufunguliwa kwa jina la Yesu. Nafungua milango ya maisha, nafungua milango ya maisha, nafungua milango ya maisha katika jina la Yesu Kristo. Nafungua milango ya maisha kila ilipofungwa, kila ilipofungwa, kila ilipofungwa, kila ilipofungwa, kila ilipofungwa, kila ilipofungwa, kuanzia kwenye Jina la Yesu. Inafungua milango katika jina la Yesu. Inafungua milango katika jina la Yesu. Inafungua milango katika jina la Yesu. Nuru ikapate kuonekana tena. Nuru ikapate kuonekana tena. Nuru ikapate kuonekana tena. Nuru ikapate kuonekana tena juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Okay, unasikiliza? Kwa hiyo sasa hivi nuru inaanzia kwako. Wewe kuelewa nini mimi namaanisha. Nimekwambia milango gani? Kwa sababu sasa hivi watu wengi wanakuangalia wewe. Ni kweli ni uongo?
Kweli.
Ni kweli ni uongo?
Kweli.
Ndio maana nikawa nakuuliza, ninaona Mungu ananiambia kufungua milango ya maisha, lakini ulikuwa bado hauelewi. Ni watu wangapi wanakutegemea wewe?
Wengi tu.
Ni wengi sana.
Ndio.
Kuanzia kwa kufuata na hata wazazi wako wanakutegemea.
Ndio.
Ndio maana nikawa na kitu kusema kufungua milango ya maisha, lakini ulikuwa umeshindwa kuelewa. Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi usimame ili Mungu ahakikishe kwamba milango hiyo imefunguliwa. Unaelewa? Kwa sababu milango itakapoendelea kufungwa, watu wote watakosa tumaini. Kwa sababu ni mtu anayekutazama sasa hivi. Napokuambia ninaona ni mtu anayekutazama sasa hivi. Ni ukweli uongo?
Ni kweli.
Ni watu wengi sana wanategemea kitu kutoka kwako. Ndio maana nikasema ninaona sio mlango, nimesema ninaona milango ya maisha. Umeelewa? Maana yake ni watu wengi wanatarajia kitu kutoka kwako. Umeelewa? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ni lazima usimame, kwa sababu utakapocheza nuru ikipotea, watu wengine wataanza kujuta juu yako. Sawa? Amen, barikiwa sana. Sema asante kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, kwa mamlaka yako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia nguvu yako juu yako, achia nguvu yako juu yako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nguvu yako itembee, nguvu yako itembee katika kila hatua ya maisha yake. Nguvu yako itembee katika jina la Yesu. Natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi katika jina la Yesu. Natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi. In the mighty name of Jesus. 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 Kwa nini ninaona neno limeandikwa kwa maneno mekundu, limeandikwa kujiinua.
Sielewi.
Unafanya kazi gani?
Biashara.
Fanya biashara. Ninaona kuna sehemu wewe huwa unajiinua. Hebu angalia, chunguza. Naona neno kujiinua na nimewekea alama nyekundu kwa maneno mekundu. Kuna mahali ambapo huwa unajiinua. Chunguza vizuri, usikurupuke.
Hapana.
Mimi nakwambia kuna mahali huwa unajiinua.
Si kitu mtumishi, sielewi.
Uelewe. Sasa nataka uchunguze kwa sababu naona nilipokugusa tu hata ukawa unaenda nikawa neno kujiinua, ndio nakuuliza kujiinua. Chunguza.
Hakuna kujiinua.
Hakuna kujiinua. Umeweza kufanya kazi lini?
Na?
Umeweza kufanya kazi lini?
Ni muda mrefu.
Muda mrefu sana. Lakini naona kujiinua. Unaishi wapi?
Naishi Kigamboni.
Wapi sehemu gani?
Kigamboni.
Kinondoni. Ni nyumbani kwako. Watu wengi wanakuzunguka pale.
Ndio.
Okay, mahusiano yako vipi?
Yako vizuri.
Yako vizuri tu.
Ndio.
Kuna biashara mahusiano yako vipi?
Biashara kidogo ndio haziendi vizuri kwa sababu
Mahusiano, nakuuliza mahusiano kwenye biashara yako vipi?
hayako vizuri.
Hayako vipi kwa watu kuja au hayako vipi kwenye biashara?
Yaani kwa biashara haziendi kama mwanzo zilikuwa zikienda.
Haziendi kama mwanzo zilikuwa. Ndio maana nakwambia hivi, ninaona kuna roho ya kujiinua, unaweza usielewe ninachokwambia. Kuna roho ya kujiinua. Ndio maana watu unaona hata watakuwa wamekimbizwa, na usipoangalia biashara itaendelea kudidimia.
Sawa.
Umeniambia vizuri? Umeelewa?
Nimekuelewa.
Chunguza vizuri, kuna mahali umejiinua. Kuna mahali umejiinua, ulishindwa kumuinua kwanza Mungu asimame. Unaelewa vizuri? Kwa sasa hivi biashara unaitegemea iende vipi?
Nimekuelewa. Na?
Unaitegemea biashara labda kuanzia mwezi ujao, unaitegemea iwe vipi? Kwa huu mwelekeo unaouona.
Mwelekeo itakuwa vizuri kwa sababu tunaingia msimu wa kiangazi.
Tunaingia msimu wa kiangazi. Lakini
Ndio hapo nyuma mambo hayakwenda vizuri kama
mahusiano, si ndio? Ndio maana nakwambia kuna sehemu umejiinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu Mungu anapokuwa anasema juu yao, sijui tatizo huwa ni kwenda moja kwa moja kwa kile anachosema. Kuna sehemu sawa. Sasa nikwambie, utakapoacha kujiinua, unaelewa?
Nataka uanze kujiinua. Kuna kitu nataka nikwambie, uanze kujinyenyekeza. Sawa?
Amen.
Hata unapokuwa katikati ya watu. Sawa? Narudi hata nyumbani kwenye familia na kule nyumbani. Jifunze unyenyekevu.
Amen.
Utafika mbali.
Amen.
Sawa?
Amen.
Baada ya kifupi kifupi sana. Mahusiano yote yaliyoondolewa kwa sababu ya kujiinua yakarejee saa hii, yakarejee saa hii. Ninatangaza, natangaza, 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 natangaza katika jina la Yesu Kristo. Natangaza neema, natangaza neema, natangaza neema, natangaza neema, natangaza neema, natangaza neema, natangaza neema ikathibitike ndani yake katika jina la Yesu. Natangaza neema, natangaza neema, natangaza neema. Nguvu ya Bwana itembee, nguvu ya Bwana itembee, nguvu ya Bwana itembee. Kila aina ya vizuizi, kila aina ya vizuizi vinavyosimama na kupinga maisha yake, vinavyosimama na kupinga maisha yake, ninatangaza neema, ninatangaza neema ikaendelee kuonekana. Nguvu yako itembee, nguvu yako itembee, nguvu yako itembee, nguvu yako itembee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natembea, nguvu ya Bwana itembee, nguvu ya Bwana itembee, nguvu ya Bwana itembee katika kila hatua, katika kila hatua, katika kila hatua, katika kila hatua ya maisha yake. Ninatangaza, natangaza, natangaza ushindi, natangaza ushindi katika jina la Yesu. Natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. In the name of Jesus, nafungua milango yote. Jina la Yesu, natangaza ushindi, natangaza ushindi, natangaza ushindi juu ya maisha yake kuanzia siku ya leo, ushindi ukaonekana. In the name of Jesus. Tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza ushindi, natangaza ushindi, tangaza ushindi, natangaza ushindi. Nguvu ya Bwana mpya ikajae, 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 nguvu ya Bwana mpya ikajae. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Nguvu mpya ya Bwana ikatembee juu yake, nguvu mpya ya Bwana ikatembee, ikatembee, ikatembee katika kila hatua ya maisha yake, katika kila hatua ya maisha yake. Natangaza nguvu mpya ya Bwana, natangaza nguvu mpya ya Bwana, natangaza nguvu mpya ya Bwana katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ushindi, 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 utembee ushindi, utembee ushindi, utembee ushindi, utembee katika jina la Yesu. Natangaza ushindi, natangaza ushindi katika kila maisha yake, natangaza ushindi. Mamlaka zote, mamlaka zote zilizokamata, mamlaka zote ninatangaza ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina ya mamlaka inayosema kwa watoto yake, inayosema kwa watoto yake, inayosema kwa watoto yake, ninatangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza ushindi, tangaza ushindi. Nguvu ya Bwana itembee, nguvu ya Bwana itembee, nguvu ya Bwana itembee, nguvu ya Bwana itembee, nguvu ya Bwana, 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 katika jina la Yesu. Kila jioni huwa unakuwa wapi? Ikifika jioni mara nyingi huwa unafanya nini?
Huwa nakuwa nyumbani kwangu tu.
Unakaa.
Ndio.
Yaani huwa unafanya nini ukifika jioni?
Ikifika jioni huwa najipumzisha tu nyumbani kwangu.
Haufanyi kitu chochote.
Hapana.
Yeah. Kuanzia sasa hivi ikifika jioni lazima uanze kupambana. Unasikiliza vizuri? Unasikiliza vizuri? Mida jioni huwa unafanya nini?
Huwa napambana.
Haya, ulikuwa unafanya nini kabla ya hapo?
Huwa nakaa tu.
Huwa unakaa tu. Ulishajaribu hata siku moja kuomba jioni?
Huwa naomba lakini sio sana.
Yaani ushajaribu kuomba hata siku moja jioni? Ushaomba, si ndio?
Nishaomba.
Unaomba lakini kuna hali gani unaona ukiomba jioni?
Sio sana.
Kuna hali gani ukiomba jioni unaiona?
Huwa najisikia yaani kuchoka yaani.
Unajisikia kama vile unakuwa mzito. Unaanza kuwa mzito.
Nashindwa kuomba.
Sasa hizo ni nguvu zinaanza kufuatilia kwa sababu naona jioni, naona kwa neno jioni, naona moto. Nasikiliza. Kuanzia sasa hivi cheza mida ya jioni. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila aina ya kizuizi kinachoinuka juu ya maisha yake, Yako ukiwa
Mimi huwa napita kwenye maombi kama hivi
kwenye mambo kama hivi, unaweza kutoka. Unajua kufanya kazi? Huwa unajua kufanya kazi?
Nafanya biashara.
Unafanya biashara. Na baada ya kufanya biashara
Nafanya biashara.
Baada ya kufanya biashara,
Kufanya biashara sasa kama mida ya jioni nakuwa napumzika nyumbani.
Ukifika jioni unapumzika nyumbani. Baada ya biashara matokeo unaonaje?
Lakini mara nyingi mida ya mchana nakuwa na biashara zangu. Mida ya mchana nakuwa naendelea na biashara zangu.
Unakuwa mzito.
Yaani usingizi unakuja.
Usingizi unakuja. Ndio maana nimekuuliza swali la kwanza kabisa nililokuuliza, nimekuuliza hivi, unajua kufanya kazi? Si ndio swali nilokuuliza? Unajua kufanya kazi, una juhudi, lakini kuna mamlaka inayokuzuia hapa. Unaelewa? Ndio maana nimekuambia unajua kufanya kazi. Nimekuuliza baada ya matokeo hayo unakuwa kama vile unahisi hujielewi elewi. Sawa? Kwanza sasa hivi lazima ufunguliwe, sawa? Na baada ya kufunguliwa utakapoenda kuanza kufanya kazi, sawa? Matunda ya kazi yaonekane, kwa sababu unafanya kazi lakini kuna vitu vinakukamata bado. Si ndio? Pokea mic. Si ni kweli au ni uongo? Unajua kufanya kazi lakini huwa hujielewi elewi. Ndio maana swali la kwanza nimekuuliza unajua kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina mkono kwa ajili yake, ina mkono kwa ajili yake. Bwana anaposema huwa ana majibu. Bwana anaposema huwa ana njia ya kufungua watu wake. Kila mamlaka. Toka, toka, Yesu. Toka, Yesu. Pepo ulikamata. Toka, Yesu. Toka, Yesu. Pepo ulikamata. Achia, achia maisha. Jina la Yesu. Pepo ulikamata. Toka kwa Yesu. Toka kwa Yesu. Toka kwa Yesu. Kila mamlaka na ujinga uliokamata. Toka ndani yake. Achia, achia maisha yake. Achia maisha yake. Kila pepo uliyekamata, wachie, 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 wachie. Kila mamlaka, wachie, kila mamlaka, wachie, kila mamlaka, wachie, kila mamlaka, wachie, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Kila mamlaka inasimama, kila mamlaka inasimama, kila mamlaka, achia maisha yake. In the name of Jesus. Achia maisha yake. In the name of Jesus. Achia maisha yake. In the name of Jesus. Kila alichokibeba kitoke, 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 kitoke. Kila mamlaka ya pepo. Kwa jina la Yesu. Shika, shika, shika. In the name of Jesus. Shika, shika, shika. Wote shika, shika. Shika, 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 shika. In the name of Jesus. Moto wa Bwana Moto wa Bwana Moto wa Bwana Moto wa Bwana Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Hey, unajisikiaje? Hey. Unajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima iwepo hatua ambayo utabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima iwepo hatua ambayo utainuliwa, lakini itaanzia ikiwa utakubali kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nyosha mkono kwa ajili yake. Kila tawala, tawala, tawala ya ukoo inayokamata, tawala ya ukoo, tawala ukoo, tawala ukoo, tawala, tawala, kila tawala, tawala za ukoo, tawala za ukoo, tunakuamuru sasa hivi kwa jina la Yesu. Tawala za ukoo, tawala za ukoo, tawala za ukoo, in the name of Jesus. Moto, moto wa Bwana, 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 tawala za ukoo, tawala za ukoo, tawala za ukoo, tawala za ukoo, moto wa Bwana, in the name of Jesus. Moto wa Bwana, kila tawala za ukoo, kila tawala za ukoo, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka nje ya mamlaka, toka nje ya mamlaka, toka nje ya mamlaka, achia, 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 toka, toka, kila mmoja, achia, achia, toka, Unakuja nani? Nani unakuja nani? Haya. Unajisikiaje? Eh? Mbona kuna unazidisha mkono? Unatetemeka? Kwa nini? Na umeweza kutetemekea wapi? Umeweza kutetemekea wapi? Umeweza kutetemekea wapi? Hapa au nyumbani? Ukija nasikia akija kusali mkono wa kushoto unatetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akija kanisani tu mkono wa kushoto lazima uanze kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuyavunje haya mapepo. Onyesha mkono wako juu. Toka jina la Yesu. Kila pepo unayekamata mkono huu.